Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na Mwijaku
DC.
pamoja na Juma Lokole.
Sawa sawa.
Mwijaku bwana anasema kwamba haoi.
Huyo Mondi wenu ambaye mnasema anaoa haoi.
Namjua ni mtu wa kulukaluka
Si wa kuoa. Kuoa si ni jambo la mchezo, sio kwapa, kila mtu analo.
kwa wasiokwapa.
Kuoa si leo wala si kesho. Lakini DC alisema mwezi wa tatu anaoa, si ndio? Mwezi wa tatu hujafika manake.
Mwezi wa tatu hujafika.
Kwa manake naye pia atakuwa atufunga labda mwezi ujao nyingine, kama ni kweli bana anaenda kuoa Mwambino si nini.
Haamini katika labda hii ndoa, labda anaamini kuna ndoa mwezi wa tatu.
Okay, acha tusubiri tuone. Lakini tarehe 14 pia tunasubiri kwa hamu. Naamini yani kadri siku zinavyozidi kwenda kusogea ndo watu wanapata shauku. Yani kabla kuna sikukuu fulani hapo mbele kubwa sana. Watu kama vile yani kama kuna mwaka mpya fulani hivi, kuna Christmas fulani hivi ambayo inasubiriwa kwa hamu. So naambia kwamba Wasafi wakiwa na kitu chao ni kikubwa sana, hawaifanyi kwa udogo. Kwa hiyo unaamua kuifanya kwa ukubwa, na itakuwa ni siku ambayo watu watakuwa makini kutaka kuangalia ni nini kinaendelea kwenye TV, watakuwa makini kwenye manini manini. Pia watu ambao watakuwepo live watakuwa wana enjoy. Kwa siku hiyo bana, ni siku ambayo si ya kukosa. Mimi mwenyewe nitakuwa pale na mpenzi wangu. Tumetulia kwa pembeni kwenye ma VVIP, tumetulia pale tunaangalia kinachoendelea, tuone watu watakao na perform wanafanya nini. Tutaenjoy sana kiukweli. Lakini Mwijaku anasema kwamba hakuna ndoa pale. Yes, tunataka tusubiri kutakuwa na nini hiyo 14.
Jamani, hebu tuangalie hapa sasa hivi video ambayo Mwijaku kaweza kuposti.
E bwana, kiama kimefikia. Wanasema mwisho wa siku wanasema mwisho wa siku anakwenda kuaibika mtu. Uongo kweli? Na wauliza anaibika aibiki? Anaibika aibiki? Tarehe 14 hiyo inanyemelea. No, ndoa sio kwapa. Nasema ndoa sio, naongea hivi kwa sababu nina mamlaka. Nina mamlaka na nina pesa.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema DC na speaker wa Insta Mwijaku anakuambia usiku wa deni hauchelewi kukucha. Februari 14 ndio hiyo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Unasubiri sasa nini? Unasubiri nini sasa? Huyu hapa akaja akasema kwamba du, Mwijaku anajua kucheza na fursa. Sasa kwamba hatari jamaa na akili sana, anapiga dongo momo na tangazo.
Lakini tangazo inakuwepo. Mshikaji ndo maana hata Wasafi waliona kitu, yaani waliona kitu. Huyu jamaa licha ya kuwa tuko tuna tofauti naye, lakini ana kitu ndani. Yaani huyu jamaa huyu kupitia yeye kwenda tukapata kitu fulani kutoka kwake, kwa acha tumtumie. Siku hizi biashara ndio techniques, yani kwamba huyu hapa ana kitu, huyu ana kitu.
Alafu unaona Mwijaku kidogo ndo matangazo ni mengi sana kuliko wale wengine wote. Ya kuongea ongea.
Wale mara moja moja ya kuongea, yani yeye ndo anaongea sana. Anaelezea mpaka kwamba nini ukipata mkwanja, yani fresh. Mondi anamlipa hela yake kihalali, ikifika bosi nataka pesa niongezee, anaongezewa kwa sababu anafanya kazi pia. Mambo ni burudani.
Anasema mimi naongea na nina pesa, nina mamlaka, nimepiga zangu wa Safibet, niko vizuri.
Mna mamlaka. Yeah. And enjoy.
Hamwezi mkanifanya chochote.
Unakuta hata aliyekuwa anamrekodi hapo ni wa Wasafi. Mfanye kina hiki.
Sasa kwamba kwani lini Diamond alisema anaoa? Mnajitikenya alafu mnacheka wenyewe. Jamaa anacheza na akili zenu tu. Sasa kwamba tena ndo shabiki likubwa na tena ndiyo kishabiki likubwa kupitia wote wa Diamond kama hujui. Sijui ana maana gani.
Kama Mwijaku ndo shabiki mkubwa kuliko wote.
Sasa ndivyo sasa alivyoandika sasa.
Au kishabiki.
Na tena ndio kishabiki likubwa kupitia wote wa Diamond kama hujui. Hapo mwingine akaja akasema kwamba hivi kuna clip Mondi akisema anaoa jamani. Huyu mwingine anasema kwamba yani sasa hivi bwana ni Mwijaku tu. Yani sasa hivi bwana Mwijaku hana hata mvuto. Yani anayemsema ndio bosi wake. Sasa hapo utamuaminisha vipi? Utaaminisha vipi watu kama unachokisema ni cha kweli?
Kama ukiwa unamkosoa, hata akisimama kwenda kumkosoa sasa hivi Mondi, ni kama vile watu wanaamini kwamba amepangwa tu mshikaji.
Anakukosoa kiuoga uoga.
Anamkosoa yani sasa hivi sasa Mwijaku anaongeaga yeye avungi yani. Si anajua kwamba ni biashara. Sisi tunaongea na mimi anaongeaga sana yani, lakini anakuwa anaongea kwa engo si za kumchafua sana bosi wao. Anampa heshima, heshima yake lazima iwepo, iishi.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje? Yani sasa hivi bwana Mwijaku hana hata mvuto, okay. Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku kashindwa kabisa kubadilika.
Wamepewa nafasi Wasafi lakini habadiliki.
Bado. Ndo makubaliano kwamba mimi licha ya kuwa nitakuwa kwenu, lakini nitaendelea na shughuli zangu kama kawaida, nitaendelea kuongea kama kawaida. Kwa hiyo msinibanie, msinipe mipaka
Sasa kwamba Mwijaku shikamoo. Kosa kwamba mnafiki sana huyu jamaa. Unafiki wako utakupeleka pahala pabaya sana. Mwingine sawa kwamba ila ukiwa chawa bwana lazima ujue kuongea kama konda wa daladala. Vile wanavyogombania abiria. Anasema ndivyo hivyo wenyewe pia mnapapatika na wasanii.
kila kukicha. Yeah, sasa utakulaje? Aristotle anakula kwa mdomo.
Yaani kama umeshaamua kwamba mimi nakula kwa mdomo, hako unatakiwa uongee.
Kwa hiyo unatakiwa una vitu vingi sana, yani vya uwe na content nyingi sana. Kwa hiyo kina Aristotle wanaongea sana, wana vitu vingi vya kuongea kawaida. Kwa hiyo tutakuwa wawe hivyo, wawe hivyo.
Umeongea sasa kwamba ila ukiwa chawa bwana lazima ujue kuongea, okay. Umeongea sasa kwamba sasa ndo naamini kama maji ya dafu yanalewesha.
Kwa Mwijaku ameshalewa.
Leo. Kwa sababu kwamba siamini jamani, nimeachwa, naomba unisaidie tu na mahusiano tena, bado nakupenda sana. Siamini nimeachwa, naomba unisaidie tuwe na mahusiano tena, bado mimi nakupenda sana. Ana maana gani?
Ameachwa na nani?
Sijui ameachwa na nani. Mbona mwanamke mzuri kabisa alafu umeachwa tena kivipi?
Hamna, unaachwa tu hata kama ni nzuri. Aliachwa Zari, aliachwa Hamisa, Tanasha. Mbona wazuri wote hao? Wengi mno naachwa. Kawaida sana.
Na mimi nipo sasa.
Na anavutia kweli yani. Anavutia au ni video vixen huyo.
Yani.
Wazuri hivi hao ni gani?
Umeongea sasa kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba yani lazima akipake. Sijui kwa sababu kwamba kwa hiyo Mwijaku na dini ulionayo unashawishi watu kucheza kamari kweli? Hii pesa hii. Swala na Mwijaku alisema niliambiwa na Alikiba.
Atatubu. Sababu ni pesa.
Kidini hairuhusu. Lakini wewe mwenyewe sasa utaangalia
Utaangalia.
kama ni pesa mwenyewe utaangalia.
Utaangalia sasa nifanyeje?
Lakini dini Mwijaku akasema, afu Mwijaku akasemaje?
Hairuhusu. Bora hata Alikiba hawajamwambia.
Mwenyewe nikafikiria nikasema nitajua nini cha kufanya.
Kama
Ngoja niwe nitajua nini cha kufanya.
baadaye kama ni kutubu dhambi nitatubu. Kama nitaweka mambo sawa kila itakuwa poa. Utajua cha kufanya baadaye. Sio mbaya.
Lakini sema pia dhambi za hivyo unasikiaga unatakiwa ambapo unajua alafu unasema
Unafanya dhambi ambayo unajua. Alafu utajua nitatubu. Japo Mungu ni Mungu wa rehema na ukitubia kwake anakusikiliza. Lakini vitu vingine usifanye kwa makusudi. Kama unajua kwamba dini yangu hairuhusu, basi acha. Acha.
wapo zinazoruhusu.
Lakini hakuna dini inaruhusu kamari. Dini yote na sisi kwa Wakristo, Waislamu wote haturuhusiwi.
Kwa sababu wao wanaita, hawaiti kamari, wanaita mchezo wa kubahatisha.
Ni kamari ile. Kamari yani unaweka kitu unategemea kupata kitu fulani sana. Mtu ambaye kwa sababu hata riba kwenye maandiko matakatifu inakatazwa, unakopesha labda 10,000 nataka
Hivi ni kwa nini ikatazwa kamari?
ni dhambi labda, ndugu yangu, siwezi jua kiundani zaidi mafundisho ya dini. Ni sawa tuna riba kukatazwa kwamba unataka hela, umepokea, umetoa shilingi 5,000, ni 5,500, bila 5,500 sipokei hela. Kwa hiyo hapo pia hizo mtu anayekula riba Mungu amesema adhabu yake sana.
Kubwa sana.